Subscribe, like, comment kila ambacho unatamani kutupa ushauri au mawazo. CYM TV, FPCT Airport, Dar es Salaam. Kazi yetu ni kukuhabarisha.
Katika Israeli watu walifanyaje? Waliasi. Sawa? Walimwasi Mungu. Umeelewa? Sasa kwa sababu ile ya kuasi, sawa, Mungu akampa fursa kwenda kuoa nini? Akampa mamlaka kwenda kuoa mwanamke ambaye alikuwa nini? Ni mzinzi. Bwana asifiwe sana. Akampa kwa idhini ya Mungu. Sawa? Umeelewa vizuri? Sasa tunaposema kwamba mtu awe aliyeokoka ni kwa maana gani? Ni kwa maana gani? Sawa. Tunaomba kwamba unapomuoa mtu ambaye amefanyaje? Ameokoka. Sawa. Ni kwamba yani zile slogan, sawa, maana yake zinaendana.
Una kitu cha kusema? Dakika moja. Okay, dakika moja.
Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mke mwema hutoka kwa Bwana. Maana kwamba hata mume mwema hutoka kwa Bwana. Na huyu amesema Mungu mwenyewe alimruhusu yeye mwenyewe kwamba kamuoe kahaba. Kwa hiyo maana kwamba na hapa tumeambiwa, hapa mmesema nyie huku kwamba siwezi kuoa au kuolewa pasipo kuomba. Maana kwamba ninamuomba Mungu na ndipo anaponipa yule mtu, si ndio? Kwa hivyo ninaweza nikaomba na Mungu akaniletea mtu mwingine tofauti na Mpentekoste, kaniletea Mroma, akaniletea tofauti na Mpentekoste. Maana kwamba imradi tu Mungu ameruhusu kwamba yule ananistahili mimi kuishi naye, si ndivyo?
Asante.
Ah, hujanipa? Bwana Yesu asifiwe. Mbona mnacheka kabla? Kwa majina naitwa Rehema Jacob. Nimeokoka na mpenda Yesu. Iko hivi. Vijana inabidi muombe Mungu awape, akupe mke na mume. Umeelewa eh? Haijalishi anatoka Roman, haijalishi anatoka wapi Lutheran. Cha msingi amani ya moyo wako ifanye nini? Iamue. Umeelewa eh? Unaweza kumpata mlokole hapa, ameokoka, amesimama kweli kweli, ukiingia ndani unaanza kulia. Ukampata Mromani ambaye anaenda toka kanisani anatoka, lakini ukiishi kama uko mbinguni. Sio, unanielewa? Kwa hiyo sio vijana wote ambao wameokoka eti. Wengine wako hapa kwa kuact. Unashangaa mwingine anakuambia nimekuja kanisani ili nipate mwanamke niondoke naye. Akishampata anafanya nini? Anajisapia. Umeelewa? Kwa hiyo kaka wewe kama umeokoka umeokoka wewe. Kama umesema wewe. Cha msingi mimi nashauri hivi, ukimpata mwanamke Roman, ukimpenda beba. Ukimpata mwanaume Roman amekupenda,
Una dakika moja kwa sababu maswali hatuyaachi.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee na dada Eliza, kuna neno moja umesema kuna watu wengine wameolewa na watu ambao hawajaokoka lakini ndoa zao zina amani, si ndio? Eh? Na ukasoma kitabu cha Wakorinto. Kitabu kile kinasema hivi, na kwa wale walishakwisha kuolewa, walikwisha kuoana, mtu asimwache mke wake au mume wake. Kwa waliokwisha kuoana. Sasa inakuwa hivi, kwa mfano mimi tulishaoana, hatujaokoka, lakini mwenzangu akapata neema ya wokovu. Yaani tafsiri yake usimtenge yule mtu. Mimi niishi maisha mazuri ya kumshawishi yule mtu. Kwa hiyo inakuja hivi, ili yule mtu awe na amani, kwanza wewe uliokwisha kuokoka ishi maisha mazuri. Ukiishi maisha mazuri, hata yule ambaye hajaokoka unamvutia wewe. Ndio unakuta sehemu nyingi watu ambayo mmoja kaokoka, mmoja hajaokoka, ndoa zao zina amani. Kwa sababu yule aliyeokoka alimfundisha yule maisha, yani jinsi ya kuishi, alimtamanisha yule mtu, na yule mtu akavutwa taratibu. La pili, umesoma mstari mmoja, umesema kuna mtumishi wa Mungu aliambiwa akaoe kahaba. Usichukue mstari mmoja, anzia mwanzo. Kwa nini huyu mtu anaruhusiwa aoe kahaba? Mungu hakusema tu oa kahaba, kulikuwa na chanzo. Na kugae kazi ukasoma, kwa sababu mstari sikumbuki, kaanze kusoma mwanzo ili tujue, kwa sababu basi ni hivyo nilikuwa nataka niongee.
Amina, asante. Na bado kuna swali na mimi mjumbe aliyetoka hapa amesemaje? Sijui kama ni mimi nimemsikia kwamba ndoa nyingi za mtu ambaye ameokoka mmoja mwingine hajaokoka zina amani. Tuachia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hali unavyoiona naweza kufika hata saa 7 usiku hapa. Ya, hata asubuhi naweza kafika. Na niseme tu jambo moja kwamba majibu yote yaliyotolewa hapa hatuchukulii kama ndio jibu sahihi la tuliyoyazungumza hapa, sawa eh? Ila hii imetusaidia kujua huyu anaelewa nini, yule anaelewa nini. Usije kaondoka na ule ushauri kwamba bwana, ukikutana na Muislamu kakupenda beba, ukikutana na majibu, narudia tena, majibu yaliyotoka hapa hayako Yaani sio kama ndio majibu sahihi. Ila haya ni maoni ya wazungumzaji, ni maoni kwa kadri jinsi ambavyo vijana wa FPCT Bonde la Baraka wanavyoelewa. Sawa? Kuna vitu vingi vimeibuka hapa, kama mmegundua, inawezekana hata vingine tulikuwa tufikirii kama kitu kipo, kumbe bwana kipo bwana. Upentekoste ni nini? Hapo ndo tutakuja kupata majibu. Kama Upentekoste ni imani, mbona kuna wenzetu wako nje labda ya FPCT wanaamini hichi tunachokiamini, lakini bado tunaona kama sio wenzetu? Tutapata majibu dakika za mwishoni, sawa eh? Lakini narudia tena, kwanza niseme Mungu awabariki sana. Mmejitahidi na mmetoa maandiko fresh kabisa, nimependa kwa kweli. Mungu awabariki sana. Hii ilikuwa ni CYM TV eh? Baada ya kusema maneno haya, niombe niseme tuishie hapa kwa leo, sawa? Nawaomba sana. Nawaomba sana. Nafahamu mko moto, yani mko fire. Umeelewa? Yani mko moto kweli kweli. Kuna andiko bado halijasomwa pale analo Hosea, ni mara nimzuie. Atatusomea siku nyingine. Lakini pia siku nyingine tukipata nafasi tutakuwa na mdahalo tena kama huu tena. Sawa eh? Hata kama itakuwa ni mada nyingine, tutakuwa na mdahalo kama huu, na baada hapo atakapokuwa anahitimisha ni kiongozi mkuu wa kanisa. Kama atakuwa yeye basi atatuteulia mzee wa kanisa ambaye anaamini huyu atakuja na majibu yaliyo sahihi. Nikwambie tu hii bado inaendelea. Stay tuned. CYM TV FPCT Airport Dar es Salaam. Kazi yetu ni kukuhabarisha.